Ni uongo gani ambao ulishakuaminisha ukiufanya lazima utatoboa, utakuwa maarufu, and then ukaufanya?
Eh?
Ni uongo gani uliaminishwa kwamba uongo ukiufanya itakufanya uwe maarufu, and then leo ukajikuta umeufanya uongo kwa sababu unataka uwe maarufu?
Sijai kuaminishwa chochote kile. Mimi nishawahi kuaminishwa kwamba ukifanya vizuri lazima uwe maarufu.
Uje kuambia ukaenda kwa Sangoma kuoga dawa za mvuto utoboa. Hiyo sitaki kwenye mimi nikwambia experience hujawahi kuambiwa kwenye maisha yako kabisa.
Kwa Sangoma?
Yaani uende kwa mganga yani. Yeye kuambiwa ukioga dawa au mafuta ya mvuto
Hapana. Wanasema lakini mtu hawezi kunifuata kuja kwenye miti. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu sijawahi kumpa nafasi mtu wa design hiyo.
au utaenda
Mimi ninaamini katika kizuri kuna mazuri.
Au utaenda kwa muda ukifika,
Ndio.
muda ukifika. Okay. Na pengine tukutegemea ndani ya muda gani unaweza ukaenda huko ukishakuwa na jina sana, maadui wakiwa wengi unaweza ukaenda uchekeshe.
Siwezi kwenda, labda kwa baraka za mamangu na babangu basi.
Okay. Okay. Sawa. Na ni kitu gani pengine wewe usingetamani leo mashabiki zako mbeleni waje kuhukumu kwa iko kitu maybe ambacho unahisi kwenye tasnia yako kuna zile mtu kwamba for the future watu wanaweza wakakuweka katika makundi yao makundi yao. Ni kitu gani ambacho utamani mashabiki zako wa categorize huko mbeleni?
Kitu chochote kibaya ambacho wanahisi wakifanya kitaniumiza wasikifanye.
Lakini sasa huwezi unajua unapokuwa maarufu unakuwa ni kama jalala. Kila taka unakuwa unarushiwa wewe. So sidhani kama itakuwa ni rahisi mashabiki zako kuwa control katika hiko kitu.
Kitu itakalo kuja nimejipanga nalo kikweli. Siwezi kusema kwamba nitalitoa kwa hivi, nitalitoa kwa hivi, lakini na imani litapita, litakuja nalo litapita.
Okay. Sawa. Pengine kuna mtu pia angetamani pia kujua nje ya sanaa Sikitu ni mtu ambaye anajishughulisha na nini. Kwa mwanzoni ulituambia umesoma chuo lakini unasema masuala ya sanaa, lakini naamini sanaa pia kuna sanaa ni kubwa sana.
Ndio.
Pengine nje ya sanaa, kwa sababu naamini sidhani kama pesa ambayo unalipwa unaweza kufanya kila kitu. Inaweza kama nikawa kulipa kweli pesa nyingi, lakini sidhani kama inaweza ikafanya pia ukafanya baadhi ya vitu. So nje ya sanaa kuna mtu angetamani kujua unajishughulisha na kitu gani kingine.
Mimi nafanya biashara mbili tofauti.
Ipi na ipi?
Nina mgahawa, pia nina duka la nywele.
Uko na nini?
Nywele rasta.
Pengine mtu angesema kujua ni swali ili shabiki yako hapa Gamba anakaribia kuwa na dread. Kwa akataka kuongezea dreads. Angetamani kujua jina na mgahawa. Sisi mimi na Lama na watu ambao kila Jumapili huwa tunapenda kutoka kwenda kula kidogo. Tuje pia mgahawa uko wapi ili tupite pale tukale chakula cha Sikitu.
Okay, bahati mbaya migahawa yenyewe haiko hapa mjini. Iko huko nilikotokea.
Basi duka pia la Rasta.
Ndio ulipochanika.
Mbona bado?
Ndio sehemu yenye mzunguko ambao mimi nimeona.
Kuna namna uliishi pia Chanika.
Kuna kipindi nilikuwa kambi kule.
Hii tamthilia Cram.
Tamthilia hiyo ya upofu wa moyo.
Okay. Huko uliishi Chanika. Okay. So sasa hivi hapo huko Sinza ndo palikuwa home kabisa ama Chanika ulikaa kabisa kama home, ulipanga and then ukaja ukahamia huko?
Nina anti yangu Mabibo. Kwa hiyo kabla sijajitegemea hapa Sinza nilikuwa Mabibo. Nikaenda kambini nikapiga piga vihela vyangu, baadaye ndo nikaja kuishi hapa sasa.
So na Cram pia mzigo anapeleka wa kutosha pia. Maana Sinza sikwambie mtu bana, Sinza ni pamoja.
Analipa vizuri ndio.
Mashallah. Mashallah. Ungetamani kitu gani leo mwambie Cram hapa? Hata kama ilitokea sisi binadamu wenyewe tutapishana kauli nini, ili watu wahifadhi kwamba kitu aliongea mapenzi yake kwa Clam Vevo yako kwa namna gani.
Nampenda na mheshimu, ila pia asichoke kunivumilia.
Una vichangamoto vyako fulani, uongo.
Changamoto kwa mwanadamu hazikosi.
Changamoto yako ipi kubwa ambayo Cram huwaga anakulaumu sana? Bwana Sikitu, aidha unachelewa au unanuna sana, unaeka au unaonekana hata nikiangalia pale unaonekana ndio mdogo kuliko wote kama ka last born fulani hivi kwenye kundi.
Uoga pekee ndio kitu ambacho ananilaumu sana.
Kwamba ni mwoga.
Na uoga wako unachangiwa na nini hasa?
Sijui, nahisi ni malezi.
Ah, ni wewe umekulia kwenye yale mazingira ambayo uko karibu sana na wazazi, kwa kuchanganyika shida kidogo.
Lakini ndio hivyo tunachanganyika, nishazoea.
Sio kuleta kisinia kiduara kile na watu.
Sinia ni nini?
Yaani unajua kula kisinia
Sijui.
kile kiduara kile ambacho unakula na watu yaani.
Chakula cha pamoja.
Ushaikula. Kwa hiyo ujitikie pia katika mazingira ambayo kuchanganyika na watu kula hivyo.
Kwa nyumbani tulikuwa tunakula pamoja.
Ah, okay. Sawa. Ukitoa Cram, mtu gani mwingine ambaye unamwangalia sana kwenye mitandao? Sasa tunajua ni bosi wako, lakini pia kutoka kuna watu wanakuinspire kwa sababu kuna tamthilia ambazo pia zinafanya vizuri. Anaweza nikataja tu watu, kuna kina Verity, kuna kina Matilda, kuna Loveness, ndio? Kuna Najma yule wa Chado. Nani pengine unamwangalia sana na unatamani siku moja pia hata mfanye naye kazi pia, maybe mpige story
Kwa kipindi hiki au cha nyuma?
hata sasa hivi pia. Sababu ni maana hata pia bosi wako pia kuna watu wanaoangalia pia na washikaji zake.
Tajia kipindi cha nyuma na cha sasa hivi.
Okay. Nitajibu hivi. Kipindi cha nyuma ilikuwa movie za kaka yetu Kanumba. Lakini kwa kipindi hiki hapa mtu aliyeteka akili yangu Baba Asma.
Okay. Na ni mwigizaji yake yupi, mwigizaji yupi ambao unamkubali sana? By the way pia Manyanya.
Manyanya.
Ah, Manyanya. Ni kauli ipi ya Manyanya ambayo unaipenda?
Kakauli kake fulani hivi.
Kauli wife.
Achana nako. Kapo kakauli fulani anasema hivi. Kinini kitaalamu. Yaani anazungumza afu anasema kitaalamu ni 1 2 3 4 5. Basi ile kitu gani naipenda mimi.
Oh. Na vipi kuhusu kina Vai Matilda? Au tunasema ndo mpo kwenye game moja kwa tuonyeshana uwezo.
Nawakubali pia.
Ila tuonyeshane uwezo field huo.
Nawakubali pia. Hamna. Siwezi kusema chochote lakini mimi nawakubali pia.
Kuna namna watu na kitu ambacho tunajifunza kutoka kwa Violet maybe. Gani ambacho tunajifunza?
Ni mdada mwenye hisia tofauti tofauti anapokuwa on set.
Okay. Ushia kumiti naye?
Hapana.
And Manyanya ushia kumiti naye?
Hapana pia.
Ila you wish siku moja umeet nao.
Natamani.
Bosi wenu sio mtu wa kumind akiona labda unaangalia tamthilia za watu wengine au kujaribu kumzungumzia mtu mwingine. Nakubali Mati anafanya vizuri, Cram sio mtu wa namna hiyo kwenye kumind nini kuweka maybe kwa hiyo useme hichi
Sijawahi kuona, labda nije kuona baadaye. Ila kwake mimi sijawahi kuona.
kwamba kimind. So unaweza kuangalia tamthilia ya mtu mwingine mbele yake na mind. Au hujawahi kufanya hivyo?
Naweza nikaangalia.
Yaani ishie kutokea hiyo moment kuangalia tamthilia nyingine na mind.
Kuna kipindi nilipo kwake tumemaliza kushuti clip afu ikawa imeachiwa hiyo hiyo ya Manyanya.
Unaangalia.
Ndo nikaisifia, oh, imetoka. Nikakaa sehemu nikaanza kuangalia. Sema au sio? Kaishi.
Hakumind au alikuwa anakutania tu?
Alikuwa ananitania, hakuwa amemind.
Sababu pia hata anivi pia Cram na Baba Asma ni washikaji nasikia. Maana sana. Eti ni kweli au ushawahi kusikia siku kama maana pia.
Je.
Oh, okay. Sawa. Mimi nimependa vile ambavyo pia unafuatilia wengine. Na mimi unakuwa unajifunza kutoka kwa vitu tofauti. Ndio.
Ndio.
Okay. Sawa, waga kuna hii maswali ambayo kuna wale washikaji ambao nyuma walikuwa wanakudharau washikaji zako nini, walikuwa wanakuchukulia poa nini kwa sababu unaigiza. Sikitu imetoka na imeingia trending. Hivi iliingia namba 1 au namba 1 bado haijaingia?
Namba 2.
Namba 2, ilianza namba 4 imeingia trending sasa hivi kwa namba 2, yani Tanzania nzima watu milioni 60 ukiingia YouTube wakimtoa kwanza anafuatia Sikitu pale na wanakuona pale Sikitu. Kuna namna wote kuna washikaji ambao walikuwa wanakushikilia poa poa, alafu baada ya kuona Sikitu imetoka simu zikaanza kuita.
Simu lazima ziite.
Okay. Simu zimeita sana.
Simu lazima ziite.
Hakuna kuna ule mmoja ambaye alikupigia ukasema wewe Mungu wewe nataka gani nifanikiwe, hii simu yako ina unafiki.
Mimi na tabia ya kumsikiliza mtu. Akija baridi fresh, akija moto moto.
Hiyo unaonekana moto huwezi kuwasha.
Maswali na majibu yapo.
Okay. Anyway, kuna ex yote ambaye kakupigia simu kukupa pongezi?
Yupo.
Mazungumzo yake yaonyesha kama dalili za kutaka kurudiana, kwa sababu unajua watu tena sasa hiki kitoto hiki hapa kinapoelekea hiki siku huku katakuwa kama maarufu maarufu fulani. Hakuna simu za marudiano. Yaani kama ile sasa umeigiza vizuri nini nini uko free kuona. Hiyo unakumbuka kitu ulikuwa unapenda chocolate fulani, hakuna hizo.
Hizo zinatokea hata kwa rafiki tu, achana na ex, marafiki zipo.
Okay. So tunaahidi nini hao ambao walikusnitch zamani? Ili wakikaa wakisikia wajue moto unaoteleza unawahusu mbeleni.
Nawaahidi mazuri.
Okay. Sasa mimi tumemaliza, neno moja lolote kwa mahaters wako ambao wanakuchukia.
Nawapenda pia.
Dada anaamua peke yake. Unapenda haters ambaye anatamani uanguke.
Nampenda. Yeye ndo ananipa changamoto ya mimi kusimama imara, kupambana.
Okay. So ni swali moja la mwisho, nisipokuuliza nitakuwa nimekosea sana. Uwaga mkianza hivi baadhi ya washikaji, uwaga mna washikaji pengine hata kwa mshikaji wako mmoja tumemkuta hapa anaitwa si Farida, jina limetoka. Uwaga mnaanza nao nini fresh, baadaye baada ya kuanza kupata majina huwa mnabadilika mkiamini kwamba mnahitaji kuwa na urafiki na watu ambao wakubwa zaidi yenu nyinyi. Na mara nyingi huwa inatokeaga hivi. Kwako wewe nafikiri sio kuzisikia. Baada ya kupata kitu fulani imebadilika, sasa hivi hahitaji tena ushikaji na sisi, ukaribu na sisi. Kwako wewe unawaambia nini marafiki zako ambapo ukizishika, ukizipata
Okay, mimi nijibu hivi. Marafiki, yani rafiki yangu yoyote ambaye yupo kwa sasa aweke tu bidii, yani aweke bidii, apate asipate, aweke bidii, yani bidii mimi niione, afu ile heshima iwepo. Lakini ano kumkataa ni yeye jinsi atakavyotaka.
utakataa?
Akitaka kukataliwa anakataliwa, pia akitaka kwenda sambamba hata kama yuko chini tutaenda.
Sawa. Yeah, kwenye social networks unatumia jina gani?
Nini?
Kwenye social networks zako.
Natumia Naifat 22.
Unajibu DM lakini
Najibu.
oh, unakusave namba, sioni akisema tuma namba, tume namba unatoa.
Najibu namba. Inategemea na huyo mtu anataka nini.
Wengine wanatakishwa kama
Sio namba tu, yani namba iwe na maneno yake.
so namba yako.
Namba nampa hata nampa hata namba mbili.
Tips zile za vocha, mnama mtumie namba na kutumia vocha au vocha upokee.
Amna, yani akisema naomba namba, kwani si namba yote, namba 0 ni namba eh? Namtumia. Lakini akituma naomba namba ya simu kwa ajili ya 1 2 3 4 5, inakuwa shipa.
Sawa, mimi nakushukuru sana sisi.